Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe, pia unabofya alama kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo tutakuwa tumeupload video zetu. Kwa kufanya hivyo utaweza kuwa mwanafamilia wetu. Kwa hivyo hakikisha kwamba una subscribe, pia unabofya alama kengele ya notification. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni ushauri kidogo katika swala zima la fedha. Watu wengi sana ndugu yangu wanajikuta kwamba wanadhulumiwa fedha na watu wao wa karibu sana. Na hii inatokana kwa sababu gani? Sababu ya kuamini sana, kusema huyu mtu hawezi akanifanyia kitu kama hicho. Kwa kuwa nikwambie kitu ndugu yangu, fedha haina ndugu, fedha haina rafiki, fedha haina mjomba, fedha haina shangazi. Kuna watu wengi wamedhulumiwa mamilioni ya fedha, sababu gani? Ya kuamini watu wao wa karibu sana. Kwa hiyo ili wewe ndugu yangu uweze kufanikiwa katika swala zima la kifedha na swala zima la kiuchumi, hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye humwamini mtu kiharaka sana. Yaani kiasi kwamba mpaka mtu umwamini nachukua muda fulani kumpeleleza mtu, kumchunguza. Kwa sababu gani? Mtu ambaye unamwamini wewe sana, ukiwa ni mtu wa kuamini sana watu kwa haraka sana, unakuta watu wengi sana wanakuwa wanadhulumiwa fedha zao nyingi sana. Kwa hiyo jitahidi sana usimwamini mtu kwa haraka sana. Aweza kuwa ni ndugu yako au mtu wako wa karibu sana. Katika swala zima la fedha ndugu yangu, jitahidi sana usimwamini mtu kwa haraka sana. Watu wengi wamedhulumiwa mafedha mengi sana. Sababu gani? Ya kuamini watu wao wa karibu sana. Unakuta mtu amedhulumiwa fedha na mjomba wake, alafu unakuta huyo mtu baadaye katokomea, au kadhulumiwa fedha na rafiki yake wa karibu. Kwa ndugu yangu, fedha haina rafiki, fedha haina mjomba, fedha haina ndugu yoyote. Fedha ni shetani ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi sana ili uweze kuendana nayo, ili uweze kuicontrol vizuri. Usimwamini mtu kwa haraka sana. Yaani usimwamini mtu kwa haraka sana. Kuna baadhi ya watu wakuta ni rafiki yake au ni rafiki yake sana, ukuta anaweka fedha sehemu fulani, anaenda anamuonyesha yule rafiki yake, anampa mipango yake yote, unakuta baada mwisho wa siku yule rafiki yake anachukua fedha hizo zote anakimbia nazo. Na hiyo kitu ambacho nakuta kimesababisha ni baada ya yeye kumwamini sana, kusema huyu ni rafiki yangu aweze kumfanyia jambo kama hilo. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu, usimwamini mtu sana katika swala zima la fedha. Fedha haina rafiki, fedha haina ndugu, fedha haina mtu yeyote ndugu yangu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utaweza kuinuka sana kiuchumi, lakini ila ukiwa ni mtu ambaye unamwamini sana mtu, tu pindi mtu ukimuona tu unamwamini hapo hapo, utakuta fedha kukaa nayo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo jitahidi sana uwe ni mtu ambaye umwamini mtu kwa haraka sana, na usipende kumwamini mtu kwa haraka, ni short. Ndio hivyo. Kwa ndugu yangu, kama mpendezwa na video, tafadhali bofya alama ya kengele ya notification na pia subscribe. Kwa kufanya hivyo utaweza kuwa mwanafamilia wetu na utaweza kupata taarifa pindi ambapo tutakuwa na upload video zetu. Asante.